Naitwa Baraka Abeli Yohana, nampenda Yesu. Amen. Niko hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu, sawa na kila ambacho Mungu amekusudia kufanya kwa ajili ya Buyoga. Haleluya.
Amen.
Kuna jambo Mungu anafanya kwa ajili yako. Kuna jambo Mungu anafanya kwa ajili ya jirani yako. Mwambie jirani yako, hii wiki sio ya kawaida.
Hii wiki sio ya kawaida.
Mwambie tena kwa sauti, hii wiki sio ya kawaida.
Hii wiki sio ya kawaida.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Naamini hii sauti wamesikia mpaka kule sokoni.
Bado, bado.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Anajua mmoja tu, poleni. Jina langu ninaitwa Debora Maraba.
Amen.
Ni mama mtumishi Musa Maraba, tumetokea Dar es Salaam. Kwa neema ya Mungu tumefika tena mahali hapa Buyoga nyumbani kwetu. Tunapapenda sana na Mungu anapapenda zaidi. Ndio maana tunakuja mwaka kwa mwaka kuja kutangaza habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Buyoga, nipende kuwakaribisha tena. Kuna kitu kizuri ambacho Mungu amewaandalia tena mwaka huu. Kuna jambo jipya ambalo Mungu anakwenda kutenda tena kwenye maisha yenu. Hivyo unapokuwa unazisikia sauti hizi, tafadhali usibaki nyumbani mwako, usibaki chumbani ukiwa umelala, au usibaki ukutani ukiwa umejificha ukitusikilizia hapo ukutani pako. Ninakuomba tu mpendo wangu, katika siku hizi chache, sogea tu ungane pamoja nasi mahali hapa, maana Mungu analo jambo zuri kabisa ambalo anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Sema haleluya.
Haleluya.
Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Baada ya mkutano, baada ya kuhubiri, nitagawa hivi vitabu bure. Kimeandikwa kuachwa kwa waliomjua Mungu. Kuna watu wataachwa sio kwa sababu hawakuwahi kumjua Mungu, ila walimjua Mungu na majina yao yakaandikwa katika ufalme wa Mungu, lakini baada ya muda wakarudi nyuma. Nimeandika ushuhuda wa kweli ambao kuanzia mwaka 1998 ambapo ndipo maono nilipotoka na maono waziwazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na miaka 2 tumehamia Buyoga. Kwa hiyo Mungu alinipa msukumo wa kuandika. Nitagawa bure, labda uwe na sadaka yako ya hiari. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Ninatamani nihubiri nusu nifundishe. Tutaenda kujifunza juu ya Babeli ya leo kwa kanisa la Mungu. Babeli ya leo kwa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati wana wa Israeli wamemkosea Mungu, kipindi cha Yehoyakimu, Mungu aliwachukua wana wa Israeli wakaenda utumwani Babeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi mmewahi kusikia jina la Nebukadreza? Ehe. Nebukadreza alikuwa mfalme wa Babeli. Wangapi mmewahi kusikia jina la Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego? Wow. Hao ni moja ya vijana ambao walikuwa Waisraeli waliochukuliwa utumwani Babeli na mfalme Nebukadreza. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nikusomee hiyo kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Kuhusuru ni kuuvamia, kuuteka. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu ya kuuteka ilikuwa ni kwamba wao walikuwa wamemwacha Mungu. Kwa hiyo Mungu akaruhusu watekwe, wapelekwe.
Wapelekwe utumwani. Haleluya.
Amen.
Na walipokuwa kule utumwani, tunaona kwenye Danieli sura ya 3, tunaona ambapo Nebukadneza kwanza tu walipoingia kule Babeli, tunaona ile sura tu ya kwanza, tunaona mfalme anaagiza hawa akina Daniel, Shadraka, Abednego na Wayahudi wengine waingizwe kwenye mfumo wa utawala wa Babeli, lakini wakubaliane pia kula chakula cha ikulu. Haleluya. Ila Danieli akadhamiria moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha Babeli. Nini? Maana kipindi cha Agano la Kale walikuwa hawaruhusiwi kula baadhi ya vyakula, maana vilikuwa najisi kwao. Lakini Babeli baadhi ya hivyo vyakula walikuwa wanakula. Kwa Danieli moyoni akasema kwamba mimi sitakula chakula ambacho neno la Mungu limekataza. Ni watu wanne tu ambao waliuma huo msimamo, ila Wayahudi wengine walioingizwa kwenye huo mfumo walikubali kula, na ndio maana majina yao hatuyasikii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni sura ya kwanza ya Danieli. Lakini ukiangalia sura ya 3 tunaona ya kwamba, nitakusomea mstari mmoja, nasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 60, akasimamisha uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Mstari wa 2, ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina. Hapo utaendelea kusoma. Lakini alipoisimamisha ile sanamu, akaamuru watu wote waiabudu ile sanamu aliyoitengeneza, wakiwemo mpaka na wale Wayahudi, I mean wana wa Israeli ambao wana Mungu wao wanaopaswa kumwabudu. Haleluya.
Amen.
Tunaona mahali hapo ya kwamba tunaona ni vijana watatu tu, ingawa Danieli hajatajwa, lakini na yeye hakuabudu, waliotajwa kwamba walikataa kumsikiliza mfalme wa Babeli kwa habari ya kuabudu Mungu mwingine ambaye sio Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo wakakataa. Haleluya.
Amen.
Tunaona ya kwamba Nebukadneza akakasirika, akaamuru watupwe kwenye tanuru la moto, ila walikuwa tayari kutupwa kwenye tanuru la moto kuliko kumwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Maana walimjua Mungu wao, wakasema ni heri tuingie kwenye tanuru la moto, ila sio kuabudu Mungu mwingine ambaye sio Mungu aliyetuumba sisi. Walijua Mungu aliyekuwa wanamwabudu wametoka naye wapi. Haleluya.
Amen.
Hawakukubali mtu yeyote awaondolee mfumo wa Mungu wao kwenye maisha yao. Hawakukubali mtu yeyote aingilie ibada yao ya kweli. Mioyoni mwao walikuwa wamemweka Mungu peke yake. Maandiko yanasema ya kwamba akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanamwambia mfalme wa Babeli kwamba ngoja niwasomee msije mkasema nadanganya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 16, Danieli sura ya 3:16 inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo shetani hauna haja ya kumjibu. Kuna mambo shetani hauna haja ya kushindana naye. Bwana asifiwe sana. Baki na msimamo wako. Haleluya. Wakamwambia mfalme, kwenye jambo hili haipo sababu ya kuongea na wewe, maana hata ukiongea na sisi hakuna kitakachobadilika, maana Mungu wetu anabaki kuwa Mungu peke yake. Kwa hiyo hatuna ajenda yoyote ya kuongea na wewe. Unalotaka kufanya fanya, lakini Mungu wetu atabaki kuwa Mungu peke yake. Haleluya.
Amen.
Inasema kwamba kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu.
Ya dhahabu uliyoisimamisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wanambishia mfalme wa Babeli ambaye alikuwa anaogopeka dunia nzima. Haleluya. Maana maandiko yanasema kwamba ufalme wa Babeli hakuna ufalme utakao kuja kwa mkubwa kama huo. Ndio maana hata kwenye ile ndoto aliyoletewa Danieli kwamba sanamu kubwa akaiona, ile kichwa ilikuwa ufalme wa nini? Wa Babeli. Haleluya. Kwa tafakari, unambishia mfalme ambaye anaogopeka na dunia nzima. Wao wakasema hatuwezi kukusikiliza kwenye hili. Bwana asifiwe sana. Kama unampenda Mungu wako, sio kila jambo unapaswa usikilize. Sio kila jambo unaloambiwa ufanye. Tega masikio kwanza kwa Mungu wako uone, je, hili jambo linatoka kwa Mungu au kwa shetani? Haleluya. Haleluya. Wakamwabudu Mungu wao. Maandiko yanasema ya kwamba Nebukadneza akadhani ya kwamba ana uwezo kuliko Mungu wa Israeli, kuliko Mungu wa kweli. Kwa hiyo akawatupa akina Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye lile tanuru la moto. Maandiko yanasema hivi, wale watu waliokuwa wamewashika akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanawapeleka kwenye tanuru la moto. Maandiko yanasema ya kwamba wao ndio waliokufa. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wao ndio wakateketezwa na ule moto. Alafu majamaa wakina Shadraka, Meshaki na Abednego yakaingia kwenye ile tanuru la moto, yanacheza cheza.
Ay.
Mungu aliye hai.
Woo! Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, Nebukadneza kwa kuwa macho alikuwa nayo akachungulia, akasema mbona ni kama naona mbili mbili, tatu tatu, nne nne. Akasema mbona tulitupa watu watatu kwenye lile tanuru, lakini nashangaa nikipiga macho yangu ninaona watu wanne.
Wanne.
Alafu yule wanne sio wa kawaida.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikusomee. Sio ukisema kamsa kanaongezaga maneno. Haleluya.
Amen.
Ngoja nitafute ile andiko. Haya, inasema ndipo Nebukadneza akastaajabu. Ukisimama na Mungu wako, watu watastaajabu.
Hallelujah.
Akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne. Haleluya. Ukiwa na Mungu wako, ukisimama na Mungu wako, hata kama utaingia kwenye changamoto, hautaingia peke yako, utaingia na Mungu uliyesimama naye, na huyo Mungu atakuokoa kwenye hilo tanuru. Haleluya, haleluya. Kasema mbona sasa ninaona watu wanne nao wamefunguliwa. Haleluya.
Amen.
Mungu akuwemo tu kwenye tanuru pamoja na kina Shadraka, bali aliwafungua, aliwaweka huru. Haleluya.
Amen.
Mungu anapokuja kwenye maisha yako, anaona ule uonevu ambao shetani amefanya kwenye maisha yako. Anasema, mwanangu Musa, mwanangu Debora, hupaswi kubaki na hizi pingu, wewe umeonewa. Oh, anakufungua, anakuweka huru. Haleluya.
Amen.
Badala ya kuteswa kwa zamu, unatesa kwa zamu.
Amen.
Oh, wamefunguliwa.